Yep, kuna maeneo mengine ambayo pia tulikuwa tunafika, lakini mida kama hii hapa ya night. Hapa nilipo nipo na jamaa mmoja hivi, nadhani anaweza akaanza kujitambulisha yeye, alafu tukaendelea na kitu kimoja. So unaweza kujitambulisha mheshimiwa?
Mimi naitwa Bwana Sado. Sado striker wa Opec Team. Ndio mimi hapa nipo kwa Mangi hapa nimepumzika kidogo na kubadilishana mawazo kwa ngata taarifa habari upande wa wachezaji.
Okay. Sasa unaweza ukazungumziaje kuhusiana na maeneo ambayo sasa hivi Opec ipo au jinsi gani inavyoendelea katika mashindano?
Naona mashindano yanaendelea vizuri kulingana na jinsi kwenye kundi lao jinsi wanavyoenda, hawajakosea wala hawajaharibu. Kwa hiyo kukata tu mechi ya mwisho, matokeo yakiwa mazuri ndio watapita kwenye hatua ya robo. Vizuri sana.
Na unazungumziaje kuhusiana na game ambayo Opec walipoteza wao?
Ile game siku hiyo kidogo ituzidi kiasi fulani hivi licha michezo. Maana wamepata kwanza kupata goli. Mimi naamini tu tutawafunga.
Mtindi lete moja.
Kujipanga tu.
Jambo kubwa.
Jambo mzee.
Lete mtindi mmoja.
Na game inayofuata itakuwa ni lini unafikiri?
Game inayofuata naona baada ya Ijumaa imealishi Ijumaa. Ijumaa na wale Mkunguni. Tujipange, sasa jipange itakuwa rahisi kwetu, sio ngumu kivile. Tunataka kujipanga tu na timu ya Opec. Ushindi.
Na unatarajia jambo gani labda ambalo ni tofauti linaweza kufanyika katika game inayofuatia?
Mimi natarajia ushindi wa magoli mengi tu kuanzia 5, 6. Tushangilie vizuri tu. Ndio mategemeo yangu haya.
Na nadhani kama mwanzo ulivyosema kwamba yeye ni striker wa Opec, unajisikiaje au unajisikiaje kwamba nadhani katika mashindano hayo hujachezea Opec, kuna timu nyingine ambayo umeichezea, unalizungumziaje pia swala hilo?
Hilo swala naona kamati ya ufundi yenyewe inakuwa naelewa kila kitu, mimi siwezi kuongea sana kuhusu mambo hayo. Kamati nadhani wanajua kila kitu kuhusu mimi kutoka Opec kwenda kuchezea kule.
Mapenzi yako lakini unafikiria bado yako pale pale kwa Opec?
Mapenzi bado yako kwa Opec kama Opec. Sababu Opec ndo timu yangu.
Okay, asante sana. Okay, shukrani.